Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Unajisikiaje leo kwa Kigamboni hapa kwa mara ya kwanza unapiga show hivi hadharani?
Najisikia vizuri kwa sababu kinachofanyika ni kitu ambacho kinatakiwa kipewe sana support, kwa sababu kinapinga ukatili na haki za kibinadamu. Kwa hivyo ni kitu kizuri. Yeah.
Ya, kwa namna moja ama nyingine kama msanii kuzungumzia ukatili wa kijinsia unazungumzia vipi?
Tunashuhudia matukio mengi sana. Juzi juzi hapa Kigamboni tunasikia mwanaume kamuua mke wake, kamchoma na vitu kama hivyo. Huo ndio ukatili, na kuna vitu vingine tofauti tofauti ambavyo sio sawa kijamii, vinatakiwa vipingwe vikali kabisa. Kwa hivyo vitu kama hizi, kampeni kama hizi ambazo zinapinga mambo zinatakiwa zisapotiwe sana. Nashukuru kuwepo hapa na nimependa pia kwa sababu ni kitu cha kujitolea sana. Yeah.
Game sasa hivi imekuwa na challenge, imekuwa imepamba moto kwako, upande wako labda umejipangaje labda kuachia track baada ya hizi ngoma ambazo umeachia hivi karibuni?
Mimi nimejipanga vizuri, nafikiri mimi na timu yangu tuko sawa kabisa, tumewaandalia kazi nyingi nzuri mashabiki zetu. Kikubwa waendelee tu kunisupport, waendelee kunifuatilia, waendelee kukaa karibu na mimi kwa sababu na vitu vingi sana. Alafu vizuri pia, yeah.
Mbali na management ambayo unafanya nao kazi sasa hivi, labda kuna sehemu yoyote ambayo imetokea na kuhitaji kwenda kufanya kazi?
Sehemu nyingi wanatokea wafanya kazi, lakini mwisho siku lazima mimi najua nimetoka wapi na nani na natakiwa nifike naye wapi na vitu kama hivyo. Na sikatazi mtu yoyote kuja kuongezea nguvu au kufanya chochote, kwa sababu mwisho wa siku tunafanya muziki kwa sababu ya tuende mbele, sio turudi nyuma. Kwa hiyo mimi niko vizuri na timu yangu, tunafanya kazi vizuri hivyo.
Sho Madjozi alipokuja Bongo ameweka wazi kwamba moja kati ya wasanii ambao wa Bongo Flava wanasikiliza sana ni MARIOO. Experience alipokutana kwa mara ya kwanza studio ilikuwaje?
Sho Madjozi mimi ni msanii ambaye namkubali pia. Kwa hiyo yeye kunikubali mimi nimeona ni baraka na nimeona imenipa nguvu na moyo kuona kwamba yes, kweli kazi zinaenda vizuri. Kwa hiyo nimekutana naye studio na tumefanya ngoma na watu wasubiri, kuna vitu vikubwa vinakuja zaidi. Yes. Yeah.
Na mahusiano ya kimapenzi vipi? Umekuwa kimya sana na nyimbo zako unaimba sana kuhusu mapenzi.
Masuala ya mapenzi mimi bado nimewachia Whozu kwanza.
Unamwachia Whozu kwanza?
Yeah.
Okay, shukrani sana kwa time yako.
Asante sana.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.